Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu nauliza, maulidi ni ibada au si ibada?
Suala mwanzo, kabla sijajibu ni ibada si ibada, nataka kufahamu kwako wewe ibada ni nini?
Basi inshallah, fanye subra, tusikilize inshallah. Kila jibu inshallah
Mimi nimesema pengine ana mafuhumu yake ya ibada. Kwa hivyo mwanzo anieleze mafuhumu ya ibada ni ipi?
Wewe unashindwa kutetea ukweli au uongo wa kilichopo katika Barzanji. Unashindwa ndugu yangu.
La.
Hapana.
La, sema sijui, sema swali langu nilokuuliza sijui.
Nasema hivi.
Hebu sema sijui sasa hivi, angalia mimi nitafanya nini?
Nasema hivi.
Mwambie nasema sijui, asiseme mimi sijawahi kuisoma kwenye vitabu.
Nasema hivi.
Sema sijui.
Nasema hivi. Nasema hivi. Ndugu yangu, nasema hivi.
Sisi wawili mpaka
Tunataka kumaliza mada. Oh, basi. Taib. Hicho kitu hicho katika vitabu wanavyoni hakipo. Uliza tena swali.
Swali langu hilo la munkar wewe hujajibu Sheikh.
Hicho kitu hicho swali uliouliza hilo kwamba mtu ambaye si mpokezi wa hadithi kataja kitu katika kitabu chake. Yaani kitu hicho, yani riwaya kaitaja ambayo ni munkar. Tuelewana vizuri? Huyu mtu apewe hukumu yake, ataitwa kuwa ni mwongo. Najibu hiyo. Hicho kitu katika vitabu hakipo. Hebu nithibitishie kipo.
Hilo swala langu halipo.
Hakuna.
Nope, huwezi kunifundisha kuuliza suala.
Taja. Nipa kitabu.
Huwezi kunifundisha kuuliza suala wewe.
Haya, nipa kitabu.
Sikiza nikwambie, huwezi kunifundisha kuuliza suala. Wewe kama mfano, sikiza nikwambie, watu watusikia vizuri wenye hikma.
Sana.
Ukiwa watu wa darasa ukiniambia sijui umekaririshwa, kukaririshwa Kizanzibari, yani kwa huku kwetu umetwaliishwa. Ukisikia kukaririshwa, wale ambao hawaelewi Kizanzibari, yani mimi nimejipanga paka lugha ukitumia Kizanzibari nini. Kwa hivyo nisikie kiduchu, yani nisikie kidogo nikuelezee. Ukisema sijui umekaririshwa, umefanya nini, mimi hata hazinitoi kwenye timing. La ajabu hivyo adhani nimekaririshwa paka ibara utakazozisoma kukutoa makosa na hao. Basi itakuwa sisi tuna karama kubwa mpaka najua kuwa utakuja kusema tahakaka sidika huu, utasema hivyo, mimi nitakwambia tahakaka sidiku, umekaririshwa mpaka hizo. Akili. Siondoki kwenye swali, siondoki. Kwa hivyo tuangaliane tu hapa. Siondoki kwenye swali.
Hadithi ni munkar. Na wewe wakubali kwamba hadithi ni munkar. Mimi husema hadithi munkar haitumiki. Thibitisha kwamba hadithi munkar haitumiki.
Atoa dalili kwa ni uongo.
Nasema hivi.
Si masala kutumika, tuko katika uongo. Jamani, leteni ile picha ya ile grupu yao.
Oh.
Hebu tusaidie na ile picha ya mada iliyoandikwa uongo.
Katika kitabu cha Barzanji.
Usiende masala Uongo. Hapa wewe wajua sisi tunajadili mada gani?
Twasemaje? Hii mada ni tabia.
Mada tunaojadiliana. Mada tunaojadiliana ndugu yangu wajua?
Nilimrudisha huyu kwenye mada, nilisema hivi.
Hebu sema wewe mada gani?
Twajadiliana sisi hapa uongo.
Sikutumika uongo. Uongo, twazungumzia uongo. Siondoki kwenye swali, siondoki. Kwa hivyo tuangaliane tu hapa. Siondoki kwenye swali.
Wewe endelea kuambia watu hivi. Huyu nimemuuliza swali hajafanya nini? Hajajibu. Ulimwengu unasikia kwamba Muhammad Bachu kauliza swali hajajibu na washamsikia. Naomba useme maneno watu wakusikie. Aha. Ha. Ha. Ha.
Mwache nifanye vitu.
Naomba useme maneno watu wakusikie. Aha. Ha. Ha. Ha.
Mwache nifanye vitu.
Yaani hawawezi wakajitokeza wazazi hapa sasa, njoo bwana tuzungumze kilimo, huyu hapa, huyu hapa, zungumza, kupa, nipa, ni nikupe. Yani akili zao habari yani zimepatikana na. Kwa hivyo twawaomba hao, ikiwa ni wanaume kweli, tutumie lugha hiyo ikiwa ni wanaume kweli, vijana wetu wako. Mohsin, hebu inua mkono bwana, uko tayari? Uko tayari? Haya, Mohsin na elfu wako nyuma yake.
Wako tayari. Ikiwa ni wanaume kweli, nyinyi mna elimu ya kutaka kuelezwa hayo kwamba ni ya sawa ama si ya sawa, mushkili wowote mlionao katika tarika, wako masimba hawa watapambana na nyinyi.
Kazungumza suala hapa ambalo wao mara nyingi hupenda sana kulizungumzia, na hapa kazungumza lugha ambayo si kwa kweli si lugha ya kielimu, ni lugha ya kihuni. Sema kuwa kama mwanamume kweli bodi wafikiria wanaozungumza watu wa biriani na pilau, Abudi maskini. Wacha tu waulize makhurafi wenzako wa majengo huko, nda kule kwa makhurafi wa majengo uulize masalafi wako wapi, watakuelekeza. Hizi si lugha za kutumika hizi tena, usimtumie kabisa na kuonya kitu kimoja, usimtumie mtu wa majengo lugha hiyo, aweza kupiga kichwa. Yani mbele yake kwambia hivyo, aweza kukupiga kichwa ukishtuka mtama, ukishtuka ya nini? Hizi lugha za kihunihuni, si lugha za kielimu. Lakini wacha sisi tueleze kielimu, kwa nini salafiyun hawakai na hawa watu wakafanya mijadala, nipe nikupe, wewe mwenyewe kwamba nipe nikupe, nipe nikupe, yani yale kama mambo ya kama misemo ya leso yale. Jamani, yataka tufahamu kitu kimoja. Mara nyingi hili suala la mijadala au mwanzo aslan salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, hili jambo wamelikataza, na mara nyingi ukilitazama kwa makini utalikuta kuwa ndani yake hakuna ikhlas, ni kila mmoja kutaka kujionyesha yeye wajua zaidi kuliko mwenzake, na mwisho wa kwisha wale watu wa batil, hata siku moja sijaona mtu akisema mimi nakubali hiyo haki naifuata. Ni mashindano tu. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala asema, amma al-ba'ithu ala hadha fahuwa at-tarafu'u biidhhari al-ilmi wal-fadli والتهجم على الغير بإظهار نقصه، وهما شهوتان باطنتان للنفس قويتان لها. Kile kinachowapelekea hawa watu mfano wao kupenda sana haya mambo ya mjadala, njoo mjadala, ni kutaka kufanya kiburi juu ya watu. Na ingelikuwa ni mkweli, basi hili la shuhada Badr pia singelikubali, ukaonyesha kuwa wewe wapenda haki. Sasa tushakuona hili dogo hili limekushinda kulikubali ambalo liko wazi, wewe utakubali lipi? Yani malengo ya huo mjadala ni nini? Wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina dhalamu minhum. Ukimwona mtu ana inad, achana naye. Na sisi tumeona ahlul bid'ah wana inad. Al-Imam Al-Ghazali aendelea kusema ni malengo yake ni at-tarafu', kujinyanyua na kujidhihirisha kuwa na ilmu na fadhila kuliko wengine, na kuwavamia wengine kudhihirisha kuwa wana upungufu. Na ndio ukaona hapa hata kujiweka yeye, yani yeye level yake iko juu sana. Kuna wanafunzi 1000 hapa. Jamani, lugha hii hata sisi pia tuweza kuitumia. Mimi nataka nikuhusie kitu kimoja. Mwanzo, Alakh Abud, wewe ungeanza kuhifadhi juzu amma na tabaraka. Juzu amma na tabaraka, nenda kazihifadhi, zihifadhi vizuri. Wacha hao walioko chini. Hata mimi naweza kuambia wanafunzi hapa walioko mbele yangu, nani atamfundisha qaida ule mtoto wake kija hapa? Nani atamfundisha? Ha? Na hakika hawajui kusoma qaida nurania, wala si shuku ile. Sasa lugha hii mata mtu yote aweza kutumia. Kusema wanaje, nani hapa? Nani hapa atawafundisha wale wakija? Wewe wafikiri hawa watu wankaa hapa misikitini wahifadhi mutun, walihifadhi Qur'an, watu wamekaa kwenye ilmu masaa 24, kinachotenganisha wao na kusoma ni kulala peke yake.
Waje kutuletea watu kwenye matari bana, taratibu bana, pole pole shekhe. Hata wewe kukaa na ukiangalia wakaa wajadiliana na mtu kichwa kimejaa nyimbo za maulidi, si wajidharau wewe, wajishukisha hadhi yako bwana. Lakini hii ndiyo tabia yao, wapenda haya mambo. Lakini chukua maneno ya Imam Malik rahimahullah ta'ala. Ma'n ibn Isa rahimahullah ta'ala yaqul: انصرف مالك بن أنس رحمه الله تعالى يوما من المسجد وهو متكئ على يدي. Siku moja Imam Malik rahimahullah alitoka msikitini akiwa ametegemea mkono wa Ma'n ibn Isa katika wanafunzi wake rahimahumullah. Qala falahiqahu rajul, mara akaja bwana mmoja, kana yutahamu bil irja, yule bwana alikuwa atuhumiwa itikadi yake ni ya murji'a. Faqala ya aba Abdillah isma' minni shay'an ukallimuka bihi, sikiliza, kuna kitu nataka kuzungumza na wewe. Uhajuka, nataka kusimamishia hoja, nikutolee hoja, nipe nikupe, nipe nikupe. Anambia Imam Malik rahimahullah, Imam Dar al-Hijra, wa ukhbiruka bi ra'yi, mimi nataka kukueleza wewe rai yangu. Qala fa in ghalabtani, ikiwa utanishinda, mfano tuchukulie umenishinda, itakuwaje? Qala in ghalabtuka ittabi'ni, nikikushinda itabidi unifuate mimi. Qala fa in rajul jaa akhar fakallamana faghalabana, kwa mfano mtu mwingine akaja akazungumza na mimi na wewe akatushinda sote wawili, hizo hoja zako na zangu, akatushinda sote wawili. Qala nattabi'uhu, tutamfuata huyo aliyekuja. Faqala Malikun, Al-Imam Malik akamwambia, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bidinin wahidin, Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na dini moja. Wa araka tantaqilu min dinin ila din, na mimi nakuona wewe toka kwenye dini moja uenda kwenye nyingine, waruka huku ukirudi kule. Sisi tuwaambie ni kitu kimoja, nyinyi makhurafi. Alhamdulillah, kwa neema na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala sisi tumeifahamu sunna, na si kwa sababu ni waerevu, la, ni neema na fadla, fadlan min Allah wa ni'ma. Na twasema alhamdulillah, alhamdulillah kathira, twamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema aliyotupa. Kwa hivyo ikiwa nyinyi hamjaifahamu sunna, nendeni mkasome, wasikilizeni wanaovyoni wa sunna. Sisi tushaielewa sunna, kwa hatuna shaka sisi na kile tunachokifuata. Jaa rajulun ila al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala faqala ya Aba Sa'id ta'ala hatta ukhasimaka fi ad-din, njoo hapa nijadiliane na wewe katika dini. Faqala al-Hasan amma ana faqad absartu dini, ama mimi nishaiona dini yangu, nishaielewa, naifahamu, nimeisoma. Fa in kunta adlalta dinaka faltamishu, ikiwa wewe dini yako umeipoteza nenda kaitafute. Na sisi pia tuwaambieni nyinyi makhurafi, ikiwa dini yenu mmeipoteza nendeni mkaitafute. Na tuwahusia someni vitabu vya salaf, mtayafahamu yale tuliyofahamu sisi. Lakini ikiwa wapo katika mashehe zao ambao huwaambia msisome sana, mkisoma sana mtakuwa mawahabi. Kuna mmoja asema hivi, msisome sana, mkisoma sana nyinyi mtakuja kuwa mawahabi. Kwa hivyo haya ndiyo maneno aliyoturudi nayo, mmeyasikia. Kuna hoja yoyote ya pengine labda ya kusimama? Kuna jambo labda ni maneno tu wazungumza, na mengine maneno ambayo si ya sawa, si ya kielimu, maneno ambayo yazungumzwa na watu wahuni wahuni, si sawa kuzungumza.
Nataka kuyaonesha ya kwamba Bachu na wawakilishi wake wamechanganyikiwa leo. Hebu piga hapa hii, na nitawapelekea mjue kwamba yao si yangu eh. Hii kad yakdhibu asaduku imeandikwa kwa sini, kisha haya kwa Kiswahili yote kad yakdhibu saduku, yani watu waonesha kwamba hii si kad yakdhibu saduku, kad yakdhibu swa kwa swadi. Hii imeandikwa kwa sini, hii sini, na tumeitoa pale baada ya kwamba umekimbia umetoka, na nitawapelekea mtathibitisha kwamba hii si changu ni chao. Hii kalamu, hiki kitambara na haya maandishi kad yakdhibu sadu. Basi ukose katika kusoma, wakose mpaka katika kuandika. Haya, hilo la kwanza. La pili, njoo kwenye kamera. Kiti alichokaa Bachu ni hiki huku. Kiti alichokaa Bachu ni hiki huku. Ni hiki huku jamani. Kiti alichokaa Bachu ni hiki hapa. Hapa kuna AC. Kuna AC hapa ili la pija baridi hapa natetemeka mimi. Lakini angalia hiki kiti jamani. Hebu sema hiki kiti kina nini? Ha? Sasa amuone wenyewe ni jasho ama mambo mengine. Sasa mimi nitaka kupeleka hii muthibitishe kwamba si changu, ni chao wao, tumekiokota huku kwao. Na wapelekea muthibitishe muone. Na wapelekea hii kad yakdhibu saduku, hujaiona hii? Hii imeandikwa kad yakdhibu saduku. Hii ilivyoandikwa, angalia ilivyoandikwa. Saduku. Sharifu. Basi ukosei katika kusoma, ukosei mpaka katika kuandika shekhe. Kad yakdhibu
من الذي كتب هذا؟
تعال تراه، تعال اوريك بل هو الذي كتبه. بل الذي كتبه. ها؟ لا لا لا.
عرفته.
ها؟
تريد أن تذهب
من nampelekea uone uthibitishe kwamba si changu.
Kwa kamera ionyeshe kwanza.
Kamera na mwambie njoo. Ustadhi yako hii.
Alhamdulillah. Ilikuwa naandika nukta mimi.
Haya yake bwana, ilikuwa anaandika nukta amesahau pale bwana. Basi haandiki hivi ustadhi, haandiki kwa sini, andiko kwa swadi, kad yakdhibu saduku, si kad yakdhibu saduku.
Sasa si hivyo hivyo nawe.
Si hivyo hivyo ustadhi.
Ni wataka nini bwana wewe?
Kad yakdhibu kwa sini.
Sasa watakusema huwa sijui.
Kwa sini.
Wataka kusema huwa sijui.
Ustadhi ndio kwa sini. Hii hapa.
Wataka kusema huwa sijui. Eh?
Said Muhdhar.
Nakuuliza swali wewe.
Ngoja Sharifu muulize njalani hiki. Said Muhdhar. Said Umar Muhdhar. Muhdhar. Dundi.
Kuna abudi hapa nani? Ameniambia aswaduku imeandika kwa sini asaduku.
Kwa sini.
Namuuliza sasa sijui. Sijibu hivyo. Sasa unijibu hivyo sijui.
Ustaz mwenye.
Eh.
Halo. Halo. Naam. Kumbe chake bwana.